Bwana Yesu asifiwe. Wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, lakini katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa jina ninaitwa DELPHIN, na siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo ambalo linasema unatafutia upendo wa kweli wapi? Watu wengi katika dunia ya leo wanatafutia upendo wa kweli katika njia nyingi sana tofauti. Wamoja wanatafutia upendo katika pesa, wengine wanatafuta upendo kupitia ndoa zao, na wengine wanatafuta upendo kupitia watu, na wengine wanatafuta upendo kupitia hata minyama. Lakini wengi walikata tamaa, kwa maana mahali pote walipotegemea kupata upendo wa kweli hawakuweza kuupata. Ndio maana wamoja wamejiua, wengine wakafanya madivorce, na wengine wakafanya maamuzi makubwa ambayo mpaka leo bado wanajutia. Na leo nimekuja kukumbusha ya kwamba katika dunia hii hakuna chochote ambacho kinaweza kukupatia upendo wa kweli. Katika dunia hii hakuna mnyama wowote unaweza kupatia upendo wa kweli. Katika dunia hii hakuna pesa yoyote inaweza kupatia upendo wa kweli. Upendo wa kweli unapatikana kwa Mungu peke yake. Ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana 3:16 ya kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu, naye akaweza kumtoa mwanawe wa pekee, ili yoyote atakayeweza kumwamini aweze kuokolewa. Mungu peke yake tu ndiye anayeweza kukupatia upendo wa kweli. Na Mungu ukimtafuta akupe upendo wa kweli, anakupatia hekima ya kuweza kumiliki kila kitu chochote hapa duniani. Ukimtafuta Mungu akupatie upendo wa kweli, anakupatia hekima ya kuishi na mwanadamu yule asiyeweza kukamilika. Kwa hiyo ni vema utoe macho yako katika vitu vya chini, ni vyema utoe macho yako katika vitu vya ardhini kutafuta upendo wa kweli, kwa maana utaendelea kukata tamaa kila siku. Lakini umwangalie Mungu ambaye ni wa mbinguni akupatie upendo wa kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, usikimbie kimbie. Mungu hapani upendo tu, lakini Mungu peke yake ni upendo. Bwana akubarikie na kukulinda, akuinulie nuru za uso wake milele hata milele. Kama bado hujatoa maisha yako kumpatia Kristo, ni vyema ungefanya maamuzi siku ya leo, kwa maana ni maamuzi ambayo utaweza kuyajutia katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.